Lakini kukukumbusha wewe mambo yaliyopita, aidha yaliyonenwa na manabii waliotangulia, na mambo aliyoyanena mwenyewe katika mwili, na mambo ya kukujulisha yajayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana leo hivi hakuna wale wanaojiita manabii, hakuna nabii leo anayeweza akafunua mambo ambayo Yesu aliyasema. Kwa sababu sifa ya nabii anatakiwa afunue mambo ambayo hayakufahamika, hayakujulikana, hayaeleweki, mambo yaliyoko mbele yaje kwako sasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana ile kalama ya manabii ilitenda kazi ndani ya kanisa kabla ya maandiko kufunuliwa. Maandiko yalipokuja, nabii atasema nini? Sasa maandiko yanasema Ufunuo 14 mstari wa 9 inasema ufunuo wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Sasa Yesu ameshafunua. Sasa nabii gani ataleta kumpita Yesu? Tuelezane hapa. Nabii gani atakuja kuleta kumpita? Na Yesu anasema kwamba hivi Torati na manabii ilikoma wakati wa Yohana Mbatizaji. Tangu hapo ufalme wa mbinguni unahubiriwa kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana leo waliokuwa na roho, sikiliza, kama pangelikuwa Roho Mtakatifu hajadhihirisha maandiko, tungedanganyika sana. Lakini naposema zipimeni hizo roho, nazipima pia kwa maana mawili. Nazipima pia ukiwa na roho wa Kristo, lakini ukiwa na maushahidi wa maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukiwa na roho wa Kristo, watu hawatajua kama unasema kweli.
Amen.
Ndio maana nakwambia andiko liko wapi. Hata ukienda kwenye midahalo nakwambia mpe aya huyo. Mpe aya huyo. Maana aya ndio inajibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kanisa ni la Mungu, amenunua kwa damu yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Nani aliyemwaga damu?
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alipokuwa katika mwili hakujieleza sana kwamba yeye ni Mungu. Hakujieleza. Ila vitendo vyake ndio vilikuwa vinadhihirisha kwamba yeye ndiye. Tuamini hichi. Twende kwenye Isaya 35. Fungua Isaya 35. Isaya 35. Fungua Isaya 35. Tumeiona? Isaya 35. Isaya 35. Mstari wa 3. Isaya 35. Panasema hivi. Kwanza angalia moja inasema, nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi, litachanua maua mengi na kufurahi, naam kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Haleluya.
Amen.
Anapozungumzia jangwa, azungumzi jangwa lile la katika udongo. Jangwa watu ambao waliokuwa wamekaa ukiwa kama hawana msaada. Sasa mstari wa 3 ndio unajibu unasema. Unajibu unasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope, tazama Mungu wenu atakuja. Anasema Mungu atakuja.
Atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu, na ulimi wake aliyebubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi ya maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. 8. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Haya maneno yanaongelea habari za Yesu. Sasa Biblia inasema Mungu atakuja Mungu wenu. Je, alikuja? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Luka sura ya 7. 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 Nakutajia mstari. Mstari wa 18 unasema, wanafunzi wa Yohana wakamletea habari za hayo yote. Yaani walimletea habari. Ngoja, habari gani waliomletea? Wewe tuanzie huku ili uelewe vizuri. Mstari wa 11, shuka nenda kushoto, geuza karatasi yako. Mstari wa 11. Ili tujue Yohana aliletewa habari gani na wanafunzi wake. Mstari wa 11 inasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake wakafuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye, yaani pamoja na huyo mama wakati wa kuomboleza msiba wa mtoto wake. 13. Bwana alipomwona, yaani yule mama mjane ambaye na mtoto wake ndio huyo wa pekee, alimwonea huruma, akamwambia usilie. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliye kilema atarukaruka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Palipokuwa pana ukiwa kwenye jangwa patakuwa na chemchemi, patabubujika maji. Furaha na kuimba zitakuwa ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Yesu anamwambia usilie. Hivi mtu aliyefiwa na mwanae ndio huyo huyo, wewe unamwambia usilie? Inawezekana? Atakuelewa? Lakini Yesu alimwambia usilie, alikuwa na maana. Maana yeye ni Bwana afarijie wenye huzuni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 14, akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Hapa hawajui kwamba unabii ulishatolewa, Mungu wenu atakuja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunarudi hapa, Mungu ni roho. Hivi akija utamwona? Utajua?
Hapana.
Utaelewa?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ili aonekane amekuja, yale aliyanena ndo anayadhihirisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe. Habari 17, habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi yote zote za kando kando. Sasa mstari wa 18, wanafunzi wa Yohana, yani yule Yohana Mbatizaji, wakamletea habari za hayo yote. Mwambie sikia habari za Yesu. Jitahidi usisinzie. Ndio shida nyinyi mnaosinzia, mnashindwa kuwapelekea watu habari. Haleluya.
Amen.
Maana mpo kama hampo. Mwambie jirani yako upo? Upo. Upo. Haleluya. 19, ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Sasa angalia jibu Yesu aliwajibu hivi. Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? 21. Na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya, na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamwambie Yohana hayo mlioyaona na kuyasikia: vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri mtu yeyote asiyechukizwa nami. Unaona maana yake? Maana anajibu Isaya 35.
Amen.
Umeelewa? Anajibu Isaya 35 kwamba Mungu ameshaku. Haleluya.
Amen.
Na uamini amekuja, vipofu wanafanyaje? Viziwi wanafanyaje? Viwete wanafanyaje? Wafu wanafanyaje? Haleluya. Sasa ukirudi, wanafunzi walipompelekea habari za Yesu, Yohana aliwaambia hivi. Jibu la Yohana aliwaambia hivi, yeye hana budi kuzidi ila mimi kupungua. Ndio maana sababu ya Yohana kupelekwa gerezani. Nyinyi mnatazama tu ile habari ya Herode, mkamkata kichwa. Kumkata kichwa Yohana ni Mungu kumwondoa Yohana ili wasikae mafahali wawili.
Amen.
Haleluya. Maana Yohana kazi yake ilikuwa ni kumtangazia Bwana njia ambaye ni nani?
Amen. Njia.
Sasa Bwana ameshadhihirika, ameshakuja. Kwa sasa ni Yesu, sio Yohana tena. Na ndio maana mitume wa Yesu aliwachukua wale watatu, Yohana, Petro na Yakobo, akawapeleka mlimani. Biblia inasema Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema aliwachukua akawaonyeshe utukufu wake. Maana walimwona tu huyu ni mtu, huyu ni mwana wa seremala, huyu ni mwana wa Mariamu. Sasa akawaonyesha utukufu wake kwamba yeye ni nani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko yanasema akageuka. Hivi mtu anaweza kugeuka sura? Hivi mtu akigeuka sura sasa jini. Maana jini ndio anataka kugeuka sura. Na neno jini ni kiumbe roho aliyekuwa kwenye umbo. Haleluya.
Amen.
Kuna tofauti ya pepo na jini. Pepo ni roho isiyokuwa na umbo, lakini jini ni roho iliyokuwa na nini? Iliyokuwa na umbo. Ndio maana jini unaweza kuwa unaona jini la umbo la paka, la umbo la njiwa, la umbo la ndege, la umbo la mbwa, la umbo la mti, la umbo la kitu chochote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajidhihirisha kwa kazi alizokuwa anazifanya. Ndio maana Wayahudi sura ya 5 ya Yohana mstari wa 18. Hilo ndio wa Sabato utawaambia. Hebu fungua kwa Sabato. Ukitaka kumshinda msabato ni hiyo. Yohana sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu hapo kinasema. Haleluya. Yohana 5 mstari wa 18. Ukianzia 17 anasema, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa. Hapa naongelea habari ya Roho. Roho wa Mungu ambaye ndiye anayemwita Mungu yupo katika mwili huo anafanya kazi, lakini wao hawamuoni, wanauona mwili wa yeye. Ndio maana wengine wanaita fumbo la imani. Kwa hiyo mwili wa Yesu ni fumbo. Lakini Mtume Paulo anasema sisi tumefunuliwa kwa Roho, na katika Roho tumefunuliwa hata kuyajua kuyafumbua mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo maneno ya Mungu na Mungu mwenyewe yupo kwenye fumbo. Sasa mtu asiyekuwa na roho wake hawezi kuifumbua fumbo lake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Wasabato wa Kiyahudi wakasema hapa mstari wa 18, basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumua kwa kuwa hakuivunja Sabato tu. Sasa ukisikia mtu anasema nashika Sabato, mwambie wewe na Yesu nani ambaye ni mwaminifu zaidi? Leo anasema hakuna Sabato. Yesu alitafuta njia ya kumuua kwa sababu Yesu alikuwa ashiki Sabato. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na sababu Yesu alikuwa ashiki Sabato, wakati Yesu anakuja, Sabato ilikuwa imeshanajisika.
Amen.
Ilikuwa haina uhai wake. Ilikuwa imeshachafuka. Ndiyo sababu ya alisema katika Yeremia, siku zinakuja, sema Bwana, nitakapofanya agano jipya. Sabato iko ndani ya Torati. Bwana Yesu apewe sifa. Umewahi kuona katika agano jipya kuna sheria ya kushika Sabato?
Amina.
Hakuna. Sabato iko ndani ya Torati. Na Torati na manabii viliisha wakati wa Yohana. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu ndiyo Bwana wa Sabato, ndiye aliyetoa ile sheria kwa wana wa Israeli. Kwani haleluya.
Amen.
Kwani Mungu anapotoa sheria anatoa kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili ya watu? Kwani Mungu anazini? Anaiba? Anaua?
Hapana.
Anatamani mali ya watu?
Hapana.
Mungu anaabudu?
Hapana.
Anaabudu?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata sheria inasema niabuduni mimi, msiabudu miungu mingine.
Ingine.
Sisi watu ndio tunaoabudu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivi mmewahi kumwona Yesu ameabudu? Yesu hajasali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anaingia kwenye majumba ya watu wanasali kwa Wayahudi. Yesu akiingia pale, yeye anakaa kwenye mimbari, anatoa neno.
Amina.
Tena si kwamba anapangiwa. Si kwamba anapangiwa. Anatumia ile mamlaka yani kama kuhani mkuu. Akiingia ndani ya ile sinagogi, haleluya, makuhani wote wanafyata.
Amen.
Yaani akiingia tu, makuhani wote wanafanya nini? Wakitoka yeye kwamba Yesu alikuwa hapa, mkamateni, ameshatoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ninyi msione watu wanavyoongea leo. Kila mmoja anaongea kivyake vyake. Yesu siku ya kudhihirika Yesu. Haya anaita mitume wa nabii, yatafyata yote haya. Wote watafyata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakaye nguruma ni huyu mmoja.
Moja.
Wote watafyata. Wakataka kumua si kwa sababu alivunja Sabato tu. Haleluya.
Amen.
Bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, alijifanya sawa.
Na Mungu.
Kwa hiyo walimng'amua. Hapo walifanyaje? Walimng'amua. Haleluya. Kwa hiyo watu wenye kuelewa wanang'amua.
Wanaelewa hata sisi tunachokifundisha wanang'amua kwamba nilisema hao ni kweli. Kwamba si kwa sababu anamwita Mungu ni baba yake, bali anajifanya kuwa sawa na nani? Haleluya. Swali nawauliza, hivi neno kujifanya maana yake nini? Neno kujifanya maana yake nini? Je, Yesu kweli alijifanya? Kujifanya maana yake ni kwamba kujifanya mchungaji wakati sio? Je, ni kweli Yesu alijifanya?
Hapana.
Ila wao ndio waliona Yesu anafanyaje?
Anajifanya.
Swali, waliwahi kumuona Mungu?
Hapana.
Waliwahi kumjua? Sasa leo unamkataa Yesu sio Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na sifa ya Mungu ni ipi? Ili umkatae kwamba huyu siye? Sifa ya Mungu ambaye unaye kwamba huyu ni Mungu, sifa yake lazima awe, sifa ya kwanza kabisa, lazima awe wa milele. Sifa ya pili, awe muumbaji wa vitu vyote.
Amen.
Haleluya. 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 Je, Yesu ni wa milele, sio wa milele?
Wa milele.
Ibrania 13:8 inasemaje? Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kolosai 1:18, 16, 16, 17, 18 inasemaje? Vitu vyote viliumbwa katika yeye. Pasipo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno lilikuwa kwa Mungu, naye neno lilikuwa Mungu. Na vitu vyote vilifanyika kwa huyo. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Na ule uzima ukawa nuru ya watu. Naye neno akafanyika
mwili.
Ni nani huyo?
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa katika mwili, sifa mojawapo ya Yesu, kwa nini mwana wa Mungu? Kwa sababu mtu yeyote lazima awe na baba. Haleluya.
Amen.
Hata kuzaliwa kwa Yesu hakuzaliwa kwa mapenzi ya baba na nani?
Na mama.
Hata wanarudi tu wanaona Bikira Maria amechukua mimba, amezaa mtoto. Sasa huyu mtoto baba yake ni nani? Ukisoma maandiko katika Luka, wakarudi vizazi vyote vya wanadamu mpaka kwa Adamu, hawakupata katika vizazi kuna mtu alikuwa anaitwa Yesu. Kwa sababu sifa ya zamani, majina ya watoto yalikuwa yanarisiwa kupitia
wazazi
wao. Majina yote kwenye Torati yalikuwa ni urisishwa. Sasa nani ambaye anaitwa Yesu? Mwisho wanasema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu hakujifanya. Ila wao walisema. Swali, na sisi tuliomwamini Yesu tuseme Yesu alijifanya?
Hapana.
Na sisi tuseme Yesu sio Mungu? Haya, Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili. Nilisema nafundisha Wafilipi sura ya pili. Kwa hiyo tumepata jibu kwamba Mungu aliyesema katika Isaya 65 kwamba atakuja, alishakuja, si ndio?
Amen.
Haya, Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili. Mstari wa 6 unasema, ambaye yeye, yaani huyo Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa ni namna ya Mungu. Sikiliza Kiswahili. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Hapa ndio alijifanya. Alipokuja katika mwili, kwa maana kwamba yeye anasema kwamba hakuona kule kuwa sawa na Mungu Ni kitu cha kushikamana. Unajua Kiswahili chake hapa maana yake ni hivi: Yesu ijapokuwa ni Mungu alipokuwa katika mwili, lakini yeye hakung'ang'ania. Haleluya.
Amen.
Hakung'ang'ania mbele za watu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Hakung'ang'ania, akajifanya hana nini? Je, alikuwa hana au alikuwa anao?
Alikuwa nao.
Kwa nini alijifanya vile? Kwa sababu angeng'ang'ania machoni pa watu kwamba mimi ni Mungu, wangelimuua yaani kabla hata hajafika msalabani. Unaona Wayahudi wakatafuta kumuua kwa sababu alimfanya Mungu kuwa nani? Baba yake. Sasa yeye akaona hawa kwa wanadamu nijifanye kwamba sina nini? Sina utukufu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Akatembea kama wao. Haleluya.
Amen.
Akawa analala kama. Haleluya.
Amen.
Akawa anasikia njaa kama wao, lakini ndani si kama wao.
Wow.
Alipowacheka hapo ndani si kama yeye, alikuwa anawajua wao, lakini wao walikuwa hawamjui yeye. Ndivyo. Haleluya.
Amen.
Sababu ya kuifanya ili awakaribie, ili awe nao pamoja, ili aseme neno, ili ahubiri ujumbe, ili afanye ishara na miujiza kati yao, ili kwa matendo yao ndio wao sasa wang'amue. Ndio maana kuna mahali anasema hivi, hivi huyu sie? Wengine akasema, hebu tuambie, wewe ndiwe Kristo? Utatuhangaisha nafsi zetu mpaka lini? Akamwambia, nilikwisha kuambia lakini hamnisadiki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba ambaye tangu mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, lakini kule kuwa sawa na Mungu hakuona kuwa kitu cha kushikamana nacho, akajifanya hana utukufu.
Nacho.
Endelea mbele, panasema akafanyaje? Ambaye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu na naye hakuwa kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo. Haleluya. Tena alipoonekana ana umbo. Ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo Yesu kufa msalabani ni kunyenyekea. Nani angemuua? Kama tu alikuwa akimkamata anatoka katikati ya. Kwa hiyo swala la kufa msalabani ni mpango wake Mungu kwa ajili amwage damu ili kuvunja maagano na madhabahu za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kwamba hivi shetani nguvu yake yote katika wanadamu wote alishawapata.
Amen.
Kizazi cha wanadamu alishakifanyaje? Alishakikamata. Hata wanadamu wote wakawa wako mateka. Haleluya.
Amen.
Wako mateka chini ya shetani. Kwa wote tukawa watumwa. Yesu anasema kila atendaye dhambi ni mtumwa. Kwa tukawa watumwa. Sasa mtumwa yoyote aliyeshikiliwa mateka, panahitajika mtu mwenye nguvu kwenda kumkomboa, na katika ukombozi panahitajika gharama. Haleluya.
Amen.
Kwa jibu lingine ni hivi kwamba shetani kuwakamata wanadamu ni kama vile Mungu aliweka rehani kwamba nitakuja kuwakomboa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa katika kuwakomboa, kitu gani shetani anataka? Anataka uhai, damu. Haleluya.
Amen.
Nani yuko tayari kufa kwa ajili ya hao? Nani yuko tayari kufa? Hakuna nabii anayekubali.
Hata mimi siko tayari kufa kwa ajili yako. Yaani hapo likitokea kila mmoja anasepa. Si ndio? Kila mmoja anasepa. Lakini angalia Yesu alipoenda kumkamata. Angalieni wenyewe. Tena amesimama kabisa juu. Anawaambia na mienge yao mnamtafuta nani? Eh? Angalia, wanamtaka kumtafuta Yesu, kumkamata na kumuua, lakini wanayemtafuta mwenyewe hawamjui. Hata kama humjui unamtafuta wa nini? Si utapishana naye hapa? Sasa kwa sababu Yesu sura yake alifanana na wanafunzi wake wote. Wote. Akawaambia hivi, mnamtafuta nani? Wakamwambia tunamtafuta Yesu. Wangesema hivi tunakutafuta wewe. Lakini wanasema tunamtafuta Yesu. Sauti tu walianguka mara ngapi? Hivi wangekuwepo kama sio mpango wa Mungu, si wangekimbia wale? Hivi mtu anakusemesha sauti yake tu unaanguka bilingi bilingi bilingi, utarudi mara mbili tena? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini aliwaambia hivi. Akanyosha mikono akawaambia nikamateni. Lakini hawa waache waende. Na ni kweli walikuwa hawana haja na mitume, walikuwa na haja na nani? Na Yesu. Kwa sababu alijifanya yeye ni Mungu. Yaani wao ndio wanajisema. Lakini aliwaambia mapema, livunjeni hili hekalu, baada ya siku tatu mimi nitalisimamisha tena. Hekalu ni mwili. Hata mimi wakiniua, wanaua mwili wangu, roho yangu itakuwa mikononi mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alipoonekana ana umbo kama. Neno kama linamaanisha nini? Nyinyi mliosoma, mfano. Kwa hiyo mwili wa Yesu ulikuwa ni mfano wa mwanadamu. Sio halisi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwani leo Yesu ana mwili wa mwanadamu?
Amen.
Ana mwili wa kiungu. Kwa ule mwili kwani wa kitambo kwa ajili ya mwanadamu. Ndio maana akaitwa Mungu pamoja nasi, Emmanuel. Kwa hiyo Yesu ni Emmanuel. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni Mungu pamoja, Mungu pamoja na wanadamu.
Amen. Nasi.
Ni nani Mungu aliye pamoja na wanadamu? Ni nani Mungu aliye pamoja na wanadamu?
Yesu.
Jibu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi, mimi sijapotea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama utaiacha imani ndio utapotea. Kwa sababu kanisa ni la Yesu.
Ni la Yesu.
Ndio maana kanisa ni watu wanaosikia injili ya Yesu, wanaokubali kubatizwa kwa jina la nani?
La Yesu.
Sasa muulize jirani yako, umebatizwa kwa jina la Yesu? Umelichukua jina la baba yako? Kuna watu kama nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen, nampenda. Yesu anasema mtu atakayenipenda mimi atashika amri zangu. Mojawapo ya amri zake ubatizwe kwa jina la Yesu.
La Yesu.
Sasa unampenda Yesu, hujabatizwa kwa jina la Yesu. Unampenda Yesu wewe?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Magoti yako kubali kupiga kwa jina la nani?
La Yesu.
Unampendaje Yesu? Waulize hao. Hata leo kila mmoja Bwana Yesu asifiwe. Bwana anafikiri Bwana Yesu asifiwe ndio wokovu. Hivi ukisalimia Bwana Yesu asifiwe ndio umeokoka?
Hapana.
Ndio utajulikana mbinguni?
Hapana.
Eh? Wewe si Mchaga. Nikisema Shimboni. Kwani mimi nitakuwa tayari nimekuwa Mchaga mimi?
Hapana.
Eh? Eh? Wapare nasemaje? Washinjiabe. Habari. Washinjiabe. Habari yako. Njema. Sasa mimi ni Mngoni. Si ndio? Lakini Mpare akisikiliza sema huyu ni Mpare yule. Mimi ni Mngoni bwana. Kwa kusema washinjiabe nimekuwa Mpare tayari?
Hapana.
Hapana bwana. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Sio Haleluya. Hiyo ni salamu tu.
Amen.
Ukatae, usikatae, akusalimie, wewe itikia tu, kwa sababu anaweza kupewa sifa ni Yesu ndio. Lakini huyo anayekusalimia, je, ameokoka? Atabaki kwenye salamu. Atabaki tu basi njia ya baya. Atabaki sema tu tambombo. Kwa kukaya. Eh? Ulika panande itolo. Utabaki kusema tu lugha, lakini wewe ni Mnyakyusa kweli? Kwa hiyo usibaki, using'ang'anie salamu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuna watu wameng'ang'ania maagizo kwenye vitendo
Hawajaenda.
hawajaenda. Wewe kama unataka kuelewa, wewe soma chuoni umalize, alafu sema hivi, mimi field sitaki kwenda. Utabaki na cheti chako. Kwa sababu ile field ndio italeta matokeo ya kwamba wewe ulipokuwa unasoma kule darasani kweli ni kwamba wewe ni kichwa. Kile cheti watakujazia pale. Kwa sababu unapoenda kuomba kazi, masomo yako pasi zako za kule ndani na pasi za field lazima zifanyaje?
Zionekane.
Lazima ziambatane. Si ndio jamani?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mimi hapa nipo ni principal wako.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mimi ni mwalimu wa mbinguni bwana.
Amina.
Ninawafundisha hapa, hata aje askofu na upara atagonga mwamba. Wanaitwa tu maaskofu lakini hawajaokoka.
Amina.
Siku moja tulimwambia askofu mmoja kwenye msiba, tukamwambia yaani wewe hata kuzaliwa haujazaliwa. Akaanza kuinuka kweli kweli. Mimi sijazaliwa. Nikamwambia wewe hujazaliwa. Yaani wewe sio mwana. Sio mwana wa Mungu hapo ulipo. Unabaki na vyeo tu hivyo. Mwana, nikamwambia wewe hujazaliwa. Huna wokovu wewe. Mimi nimeokoka, nikamwambia wewe hujaokoka. Kwa sababu huwezi kuokoka kama mtu hujajua kweli. Nikamwambia umeokokaje? Elezea wokovu wako. Kwenda kuelezea, anaangukia Mathayo 28:19 pale. Nikamwambia sasa wewe na Warumi si sawa sawa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa, sikilizeni.